Online TV.
Anecdote. Anecdote ni nini Kiswahili? Mchapo. Kutokana na alichosema Azaveli mwishoni kabisa kwamba watu wameshirikiana kukomboa bara la Afrika bila kujali wametoka kijiji gani au wilaya gani au hata nchi gani. Baadaye anasema Mwalimu Azaveli, ndio tukaanza kuulizana huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Ikanikumbusha jambo moja. Wakati kuna kazi za kujitolea ambazo ndizo zilizojenga madarasa ya shule, zilijenga zahanati, zilijenga vituo vya elimu ya watu wazima vijijini. Watu wanakuja wakati mwingine wapita njia tu wanapita, wanakuta kuna kazi inafanyika na wao wanajiunga, wanashiriki. Kwa hiyo kama ni kupeana fito, mzigo wa fito unatoka kwa mtu mmoja unakwenda kwa mtu wa pili, wa tatu na wa nne, mpaka unafika kwa yule ambaye anajenga kuta za kijumba hicho au anapaua. Na watu walikuwa hawaulizani yule aliyetuletea fito zile ametoka wapi. Na watajenga mpaka saa 7, muda wa chakula. Wanapotoa chakula sasa kimeletwa pale, watu wameanza kukaa kula, ndio utasikia watu wanaulizana, yule bwana mwenye shati la hudhurungi yule, hivi unamjua wewe? Kwao wapi? Kati ya kufanya kazi na kula kuna tofauti kubwa sana hiyo. Sasa watu wamejenga nchi hii, wakati wa ujenzi wa nchi hiyo hawakuulizwa wametoka wapi. Tukaanza kuulizana huyu katoka wapi hasa. Ina maana kwamba sasa hamjengi tena, mnakula. Ndiyo maana ya maneno aliyosema Mwalimu Azaveli hapa, hata kama hakubaliana nami, hivyo ndivyo alivyosema. Sasa kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage ni kazi kubwa sana. Mimi ni kazi huwa sipendi hata kuizungumzia kwa sababu inakupa mzigo mkubwa sana. Kwanza, si kila kitu alichofanya kilikuwa sahihi, alifanya makosa mengi tu. Nasikia watu wanasema maneno kama vile rais hawezi kukosea. Ebo, rais ndio anakosea kuliko watu wengine wote. Maanake makosa yake hata yakiwa ni madogo yanakuwa na athari kubwa kuliko makosa ya Jenerali au Rwaitama au Bugoya. Kwa hiyo alikuwa na makosa yake. Lakini kwa sababu hii ni kumbukizi ambayo kimsingi ni ya kuenzi kazi yake, hatuwezi kuanza kufanya uchambuzi wa kusema hapa alikosea hiki, ali. Kuna mambo tunaweza tukayasema haraka haraka ambayo ni safe kuyasema, hayana athari kubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe akiwa bado maishani na wakati mwingine akiwa bado madarakani aliwahi kukiri kwamba hapa kosa lilifanyika. Kwa mfano kuvunja vyama vya ushirika, serikali za mitaa na kadhalika. Lakini sio mahali pake hapa. Mahala hapa ni kitu kingine kabisa. Tumweleze Mwalimu kama vile ambavyo wale vipofu sita sijui saba walikuwa wale walivyokumbana na tembo, na kila mmoja kaondoka na taswira yake ya tembo. Aliyegusa meno ya tembo, aliyegusa mkia, aliyegusa ubavu na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nadhani kwamba pamoja na tafakuri nzito za watafiti kama Issa Shivji, Ng'wanza Kamata na Saida Yahya na vile vile Mwalimu Azaveli, Waliofanya kazi ya kisomi kuhusu Mwalimu. Mimi nadhani Mwalimu anaelezeka vizuri kama tukikusanya kumbukumbu za mtu mmoja mmoja au jamii mmoja mmoja au kikundi kimoja baada ya kingine kuhusu michapo ambayo wanaikumbuka juu ya Mwalimu. Baadaye ujumla wa michapo hiyo ndio unaweza kutupa taswira kidogo ya kusindikiza hayo mabuku makubwa yanayoandikwa juu ya Mwalimu. Sasa mimi niseme nilivyomfahamu Mwalimu na kumwelewa kwa kutumia shughuli moja tu katika maisha yangu, ni kwamba mwaka 1971 nilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huu ni mchapo ambao msingi wake ni ukweli kabisa. Tuligoma kwa sababu utawala wa chuo ulikuwa umemfukuza rais wa serikali ya wanafunzi aliyeitwa Simon Akivaga, na tukawaita wanafunzi wote tukawatoa darasani siku hiyo, tukawaomba watoke darasani waende mpaka administration building, na baada ya muda ikaonekana kwamba hapa kuna mgomo, na mgomo ukafanyika, na tukakaa hatuko madarasani kwa muda kidogo. Na kiini cha mgomo wenyewe kilikuwa ni kumfukuza mtu ambaye kosa lake kubwa ilikuwa ni kusema kwamba hicho ulichomwambia Mwalimu alivyokuja kama chancellor hapa kwenye graduation kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya utawala na wanafunzi, umemwambia Mwalimu uongo, kwa sababu hakuna ushirikiano huo. Ikawa vurugu. Mambo mengi sana yalifanyika, pamoja na kumzomea aliyekuwa waziri wa elimu Chedel Mgonja, Mungu amweke pema peponi nadhani. Lakini hatimaye tukapata fursa ya kwenda kumwona Mwalimu, na yeye alitaka kutuona na sisi tukataka kumwona. Hatimaye hizi nia mbili zikakutana, tukaenda kumwona na tukamkuta Msasani akiwa na wajumbe kadhaa wa council, baraza la chuo, na sisi tumekwenda watu 7 au 8 hivi, ambao baadhi yao nawakumbuka. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na Mwalimu ana kwa ana. Tumekutana, nimemwona kwenye mikutano pale chuo kikuu akizungumza na faculty na wanafunzi, lakini nilikuwa nimeshakutana naye mwaka 66 wakati wa National Union of Tanzanian Students General Conference uliofanyika pale Umoja wa Vijana Morogoro Road. Lakini hii ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana naye na kumpa mkono na kumwamkia na kadhalika na kubadilishana mawazo. Nakumbuka jambo moja alilosema, tulikuwa tunajitambulisha kila mmoja jina lako, wewe nani na wewe nani. Alipofika kwangu nikamwambia General Ulimwengu, akasema General nani? Nikamwambia General Ulimwengu. Akaendelea na wewe na wewe, mwishoni akasema ah, nyote majina yenu nitasahau, lakini General Ulimwengu hii nitakumbuka. Wakati tukazungumza, atmosphere relaxed. Waliokuwa wamejifanya kwamba hawanywi bia wakati hajaingia wakajikuta wana Fanta na Coca-Cola, ikabidi wanywe Coca-Cola ya tatu na ya nne. Sisi tulikuwa tumesema tujipe bia, tukapata bia ya tatu na ya nne kutokana na busara za marehemu Fredi Mwangota ambaye namkumbuka sana. Sasa tumezungumza, tumemweleza nini hasa kiini cha mgomo huu. Wakiwepo watu pale, Msekwa hakuwepo, lakini hawa wengine walikuwepo. Msekela marehemu alikuwepo pale, Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa Regional Commissioner wa Pwani alikuwepo, Peter Kisumo alikuwepo, na tukamwambia Mwalimu, sisi tunachotaka ni kutekeleza ibara ya 15 ya mwongozo wa tano. Kitendo chochote kinachompa mwananchi uwezo wa kujiamulia mambo yake yeye mwenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakimuongezei shibe wala afya. Msekwa na watu wake wanatukataza kufanya hivyo, na ndio maana tunagoma. Na maelezo mengine marefu mazuri. Tulikuwa wakati ule bado tuna uwezo wa kujieleza, kama ni Kiswahili vizuri sana na kama ni Kiingereza labda vizuri zaidi. Mwisho wa mazungumzo yetu, Mwalimu akasema, mimi sipendi migomo, na mnajua mimi sipendi migomo hata kidogo. Sipendi migomo, migomo ni disruptive. Lakini haka kama mgomo kenu haka kama nakapenda penda vile. Na naisema hii makusudi kwa sababu ya muktadha wa hali tunayoishi sasa hivi. Akasema mmemfukuza Akivaga, anawaangalia wale sasa kina Paul Petro Kisumo na wengine, Mkenya mmoja mmeleta vurugu yote hii. Sasa angalieni nyie mnakuja kuniletea kwamba namna ya kumaliza mgogoro huu ni kufukuza wengine saba, na mlivyokuwa mnataja majina yenu nimekumbuka hayo majina yamo kwenye orodha hiyo. Nikamwambia nyie mnanitakia mema kweli? Mkenya mmoja imeleta vurugu yote hii, sasa mnataka tuongeze wengine saba na ni Watanzania wajinga. Kwa nikawaambia safari ijayo nitafukuza, lakini si wanafunzi, ni nyie hapo. Tukawaona wamekuwa wanyonge sana, hatukuwahurumia hata kidogo. Na mwisho wake akasema, sasa vijana, wakati tunamalizia malizia, wakati tumeshaeleza kila kitu tutaka kueleza, na kuombeni muendelee hivyo hivyo. Hawa watakufukuzeni, wataleta hoja za kukufukuzeni, lakini never mind, endeleeni, kwa sababu huu mgomo mnaofanya una manufaa kwa nchi. Sasa ni jambo ambalo nikilikumbuka mimi napata taabu kidogo. Je, hiyo busara, huo upana wa mawazo aliokuwa nao Mwalimu wa kutambua kwamba kitendo chochote kinachompa mwananchi uwezo wa kujiendeleza na kufanya mambo yake mwenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakimletei shibe zaidi wala afya zaidi, imekwenda wapi? Kama anavyosema Mwalimu Lwaitama hapa. Kwa nini tunafanywa na tunakubali kuamini kwamba maendeleo ni kujengewa makasri makubwa, barabara ya juu na kadhalika? Kama vile Nelson Mandela hakuona kwamba makaburu walikuwa wanajenga majumba makubwa na mabarabara makubwa. Kwa nini alikwenda jela? Kwa mantiki ya kusema kwamba sisi tunajenga maendeleo, tunaleta maendeleo kwa kujenga treni, kwa kujenga barabara, kwa kujenga makasri makubwa, ndio maendeleo. Basi tukubali kwamba Nelson Mandela alikuwa hana akili kukubali kwenda jela kwa kutaka apate uhuru wa nchi yake.
Samahani. Jenerali, tuna dakika 5 tu na tunapaswa kupata walau swali moja kutoka huko. Najua na kuvuruga.
Unanionea na kitendo chochote kinachompa mwasilishaji Sawa, kwa hiyo nataka nimalizie hapo, bila shaka tutapata nafasi ya kuzungumza mambo mengine kwamba napoangalia watawala wa sasa, napowasikiliza watawala wa sasa ambao wanadhani kwamba maendeleo ni kwanza, wanasema nitakuleteni maendeleo. Ni Ni ujinga mkubwa sana. Hakuna mtu anaweza kuleta maendeleo kwa watu. Maendeleo si nyanya unanunua sokoni unapeleka nyumbani wakapike. Maendeleo yatatokana na watu wenyewe. Hakuna mtu anaweza kukuletea maendeleo hata siku moja. Nyie wenyewe wananchi mkishirikiana na mkapata viongozi wenye akili na wenye mitazamo ambayo ni angavu, mnaweza mkajiletea kwa pamoja maendeleo. Maendeleo hayawezi kuletwa kama pea ya viatu au shati au suruali kutoka sokoni. Asanteni sana.
Samahani sana Jenerali, lakini kila ambalo linamzuia mwenyekiti kumaliza mkutano si tendo la maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau ku-Subscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.